Jumatatu ya Oktoba 7 mwaka ni 2024, mwamuzi wa mchezo Umu ndiye ambaye naunguruma hapa. Awali kabisa nilikwambia tutaungana na Abbas El Sabri, afisa habari wa Wagosi wa Kaya Coastal Union, kuweza kufahamu kipi ambacho kinaendelea kwenye klabu yao. Lakini afisa habari naona asubuhi ya leo pilika pilika nyingi pale jijini Tanga, lakini tutaungana na meneja wa mashindano wa klabu hiyo, si mwingine ni Jonathan Tito. Tuzungumze naye mawili matatu kuhusiana na mwenendo wa klabu hiyo ya Wagosi wa Kaya Coastal Union baada ya michezo ambayo amekwisha kucheza Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwa msimu huu wa 2024 2025. Maswali yapo mengi ya kumuuliza ikiwemo pia swala la kufahamu hatma ya benchi la ufundi. Je, ni Joseph Lazaro ambaye ataendelea kukinoa kikosi hicho mpaka mwishoni mwa msimu huu ama bado ile mchakato wa kumsaka kocha mkuu ukiwa unaendelea? Mimi na wewe hatuna majibu, lakini majibu yote hayo tutakuja kujuzwa hapa na afisa meneja wa mashindano wa klabu hiyo ya Wagosi wa Kaya Jonathan Tito, baada tu ya kuweza kuungana naye hapa live kabisa kwenye Morning Score ya 103.3. Na nikukumbushe tu mwana Mtembene ambaye unatufuatilia kwa sasa, Wagosi wa Kaya kwa msimu huu tayari wamekwisha kushuka dimbani mara 7 wakiwa nafasi ya 13 kwenye msimamo wakiwa na alama zao 5. Je, kipi ambacho kitakwenda kutokea kwenye michezo 23 ambayo imesalia kabla ya kukamilisha duru hili la 2024 2025? Ngoja tuungane na Jonathan Tito aweze kujibu baadhi ya maswali ambayo mimi na wewe tumekuwa tukijiuliza kwa namna moja ama nyingine. Habari za asubuhi meneja Jonathan Tito.
Habari nzuri za kwenu.
Salama kabisa, unasikika live kupitia kituo bora cha matangazo 103.3 makao makuu ya nchi Dodoma, Tanzania hapa.
Nashukuru Mungu, lakini niweke kitu kimoja sawa. Ukisema meneja tu unaacha watu njia panda. Kuna meneja wa baa, kuna meneja wa hoteli, kuna meneja wa sehemu tofauti tofauti. Mimi ni meneja wa mashindano ama ni katibu mkuu msaidizi.
Yes.
Kwa hiyo lazima uweke vizuri meneja wa mashindano.
Wa klabu ya Wagosi wa Kaya.
Yes, hapo ndio umeweka sawa kuliko kunitaja tu meneja. Mtu sasa kazi unaongea na meneja wa baa.
Okay. Sawa Jonathan Tito, bila shaka Tanga mpo salama kabisa. Pengine baada ya kushuka dimbani mara 7 kwenye msimu huu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara na mmejikusanyia alama 5 mpaka hivi sasa. Tuanzie hapo, msimu uliopita kwenye michezo 7 mlikuwa mna alama kama hizi hizi, na tulizungumza ukaniambia kwamba baada ya michezo 15 nije kuwa jaji, na kweli baada ya michezo 15 tuliona mmetoka kwenye nafasi ambayo mlikuwepo mkaanza kupanda, hatimaye mkamaliza kwenye nafasi 4 za juu. Je, msimu huu hiki ambacho mmekianza ni sawa na msimu uliopita na tutarajie malengo yale yale ya mwanzoni mwa msimu?
Nianze tu kwa kusema kwamba kwanza kumekuwa na utofauti na matarajio yetu. Wakati tunamaliza msimu uliopita tulitegemea tungeanza tofauti msimu huu, kwa maana kwamba tulitarajia tuanze vizuri, maana tusianze kama msimu uliokwisha, kwa sababu haukuwa vizuri, na si kila unapoanza vibaya alafu ukamaliza vizuri unaweza ukamaliza vizuri vile vile kila siku. So imekuwa desturi sisi kuanza vibaya na msimu na kumaliza vizuri, lakini msimu huu tunaonekana pia tunafuata nyayo zile zile, lakini hayakuwa matarajio yetu. Tulipanga tuanze vizuri na tumalize vizuri, isipokuwa niwe mwazi na niwe mkweli kwamba pre-season yetu ilikuwa mbovu, timu haikuandaliwa vizuri, kwa hiyo ndio maana imepelekea mechi za mwanzo kuanza vibaya. Lakini nashukuru Mungu, Mwalimu Joseph Lazaro amekuja, amefanya kazi nzuri, kazi kubwa sana na vijana wake na benchi la ufundi wote kijumla, ameandaa timu vizuri. Tumeanza kuona mabadiliko kuanzia mechi ya Azam, japokuwa tulifungwa moja, lakini kuna tofauti ilionekana. Mechi iliyofuata zile JKT pia kuna tofauti ilionekana, ingawa tulifungwa 2-1 kwa makosa ya ambayo niwe muwazi tu, kosa ambalo alifanya golikipa wetu Matampi na kupelekea kupoteza mchezo kwa zidi ya kwa goli 2-1. Mchezo uliofuata tulicheza na Pamba tukashinda 2-0, na mchezo mwingine ulikuwa ni dhidi ya Simba ambao tumetoka nyuma na kupata sare ya goli 2-2, na kulikuwa kuna possibility ya kuweza kupata hata magoli zaidi ya matatu, lakini nafikiri wote mliona, siwezi nikalaumu hapa, ila mliona.
Simba.
So niseme bado malengo yetu ni yale yale ya kurejea kwenye nafasi 4 za juu, kwa sababu tumeshaonja utamu wa kucheza ligi, kucheza kimataifa. Tunataka tucheze tena kwa sababu tutumie uzoefu tuliopata kwenye mechi za Bravo kuweza kuibeba nchi yetu Tanzania. So tunatamani turudi kule kule kwenye nafasi ya 4, na hayo ndio malengo ya timu kiujumla. So tumeanza vibaya, tunatumai tutapambana tuweze kumaliza vizuri.
Okay. Umegusia hapo michezo ambayo amesimamia Joseph Lazaro akiwa kama kocha mkuu, michezo minne mkiwa mmefanikia pia kupata alama 4. Anatosha Joseph Lazaro kuendelea kusalia kwenye benchi la ufundi ama ule mchakato wa kuendelea kumsaka kocha mkuu unaendelea?
Kwa maana ya kwamba ya uwezo wake anatosha, lakini hauangalii tu uwezo kuwa kwenye kocha mkuu wa timu. Kuna vigezo ambavyo vimewekwa na shirikisho, vinatakiwa viwe vimekamilika vyote. Kwa hiyo kwa maana ya uwezo sawa, lakini kuna baadhi ya vigezo mwalimu wetu bado, kwa maana ya kwamba leseni ya mwalimu Jose ana leseni B. Ana leseni B na kocha mkuu anatakiwa awe CAF A. Kwa hiyo hapo ndio kuna changamoto, lakini naamini mwalimu ataendelea kujifunza na mwalimu atakayekuja ataangalia nani ataendelea kuwa naye. Kwa hiyo mchakato wa mwalimu bado upo ili kupata mwalimu ambaye ana vigezo vyote.
Pengine tutaraji lini mkimtangaza kocha mkuu, kwa maana taarifa za ndani zinadai kwamba kuna kocha alikuja kwenye viunga vya Wagosi wa Kaya lakini akahudumu siku 2 na akatimka.
Ikifika wakati kila kitu kitawekwa wazi. Ukiona kama kumekuwa na hizo habari basi ujue hazikuwa za uhakika. Kwa hiyo ikifika wakati tutaweka wazi kwamba mwalimu huyu hapa na atakuwa na nani kwenye benchi la ufundi. Lakini niendelee kumpongeza Joseph Lazaro, amefanya kazi kubwa sana kwenye kuandaa timu mpaka sasa, kwa sababu kuna watu wanamlaumu kipa wa Simba Kamara, kwa maana kwamba wanamuona ni sijui nisemaje, ni kimeo sijui ni vipi, lakini wanapomlaumu kipa na kushindwa kuwasifia wafungaji au kushindwa kuisifia benchi la ufundi la Coast ni kukosea adabu mpira. Huenda ikawa labda kipa wanamuona mbovu kwa sababu zao, lakini yale magoli si swala la ubovu, ni masuala nini mliandaa kwenye eneo la uwanja wa mazoezi, ni nini mwalimu alifundisha, na pia ni pamoja na kufundisha wachezaji waliweza kufanya kile ambacho mwalimu alielekeza na kweli kimefanyika sawa sawa. Kwa hiyo kumlaumu tu Kamara bila kuangalia waliofanya wamefanyaje ni kuwavunjia heshima wale wachezaji wengine na kuona kwamba hawana uwezo. Kweli Kamara inawezekana ana madhaifu, lakini kutokana na soka la kisasa Kamara anabidi atoke nje ya goli aje asaidie timu. Lakini sasa na sisi na ama na niseme benchi la ufundi lilifanyia kazi hilo, limetrain kwa almost ni mazoezi ya kufunga katika wiki moja yamefanyika mara 4 na kwa zaidi ya saa moja na zaidi, ama kwenye saa moja na nusu, saa moja, Mwalimu Lazaro kama amesimamia mazoezi ya kufunga tu mara 4 kwenye ndani ya wiki.
Okay.
Tunaenda uwanjani wanafanya warm up, wanaenda wana train kufunga. Tunaenda tena uwanjani wanafanya warm up, wanafanya vitu vingine vitu vingine vidogo, wanafanya train ya kufunga. Kwa hiyo yale magoli si ya kumlaumu tu Kamara, inabidi warudi waje wamsifie na Lazaro na timu yake ya benchi la ufundi, na wasifie wachezaji waliofunga, kwa sababu yale mazoezi yalifanyika na yakatokea uwanjani na wakafanyia kazi.
Jonathan Tito, tukiwa tunamalizia malizia hapa sasa hivi tunafahamu ligi imesimama, pengine kipi kinaendelea kwenye kikosi ama kambi ya Wagosi wa Kaya?
Kwa sasa kuna break ya siku kadhaa, na kesho wachezaji wote, kama kuna wachezaji wananisikia, kesho wachezaji wote wanatakiwa kuripoti kambini ili kesho kutwa mazoezi yaanze kujiandaa na mchezo wetu tarehe 18 dhidi ya Dodoma.
Okay.
Yeah.
Mimi nakushukuru meneja wa mashindano wa klabu ya Wagosi wa Kaya Jonathan Tito.
Asante, tumekumisi Tanga.
Kaya Jonathan Tito tukizungumza naye live kabisa hapa kwenye Morning Score ya 103.3 kituo bora cha matangazo, kutaka kufahamu mipango mikakati ya Wagosi wa Kaya baada ya kushuka dimbani mara 7 wakiwa wamejikusanyia alama 5. Je, Joseph Lazaro anatosha? Majibu tumeyapata kwamba Joseph Lazaro anatosha, lakini kuna vigezo ambavyo bado hajavitimiza. Kwa hiyo muda wote saa yoyote tutaraji kuona kocha.
Ambaye atakuwa anasaidizana na Joseph Lazaro katika kuhakikisha kwamba wanaifikisha nchi ya ahadi klabu ya Wagosi wa Kaya. Nikukumbushe kumbukumbu nzuri kwao, msimu uliopita walifanikiwa kumaliza kwenye nafasi ya 4 kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara na kupata kibali cha kushiriki michuano ya kimataifa kombe la shirikisho barani Afrika, na hii ni baada ya takriban miaka 35 kuweza kupita kwa Wagosi wa Kaya kuonja ladha tena ya kushiriki mashindano ya kimataifa. Kama ambavyo ameweza kutujibia kwamba malengo yao kama ambavyo walifanikiwa msimu uliopita, basi wanatamani kuona wakiwa na mwendelezo mzuri wa kuendelea kushiriki mara kadhaa kwenye michuano ya kimataifa. Bila shaka yule ambaye anachanga karata zake vizuri basi ndiye ambaye atakwenda kufurahi mwishoni mwa msimu. Sisi tuendelee kusubiri ama tuendelee kunywa supu, nyama tutazikuta chini.